Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, natumai uko poa na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Binafsi si jambo na nakukaribisha tena katika ulimwengu wetu wa burudani na matukio vile vile. Lakini pia usisahau kuungana nasi katika mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Hatua TV, ili ukitufollow nasi tutakufollow back na mambo mengine yanaendelea. Tuachie ujumbe kule au kwa namba ambazo zinapita hapo chini kwenye interviews tofauti tofauti unaweza ukatucheki WhatsApp. Yes, Zuchu ni kama amewapa watu cha kuzungumza na sijui imekuwaje. Je, haya mambo anayatenda kweli au imekuwaje? Kuna moja ya taarifa ambayo imeenea sana katika mitandao ya kijamii ya Zuchu akimshawishi Rosa Ree kumfanyia vitu mtoto wa watu. Jamani, jamani, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Ni kweli kwa sababu saizi Zuchu imeshakuwa officially anadate na Diamond Platnumz, na wao wameamua kuthibitisha kuweka mambo wazi kabisa. Ni kapo ambayo ipo kwenye orodha kapo ambazo tuseme zinasumbua na zinazungumziwa zaidi saizi nchini Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rosa Ree tunafahamu ameachia albamu yake Goddess ndani ya wiki iliyopita. Ni albamu ambayo inaendelea kufanya vizuri. Ni albamu bora kabisa ya hip hop kwa wasanii wa kike, lakini pia ni albamu ambayo Tanzania tunaweza tukasema tunajivunia kuwa nayo. Sasa kupitia ukurasa wake aliandika maswali, maana wengi walikuwa wanauliza mbona hatujamuona mchumba, kwa sababu tunafahamu Rosa Ree alichumbiwa na aliweka wazi kwamba ameukabidhi moyo wake kwa mwamba mmoja hivi. Sasa kupitia ukurasa wake aliamua kuandika kifuatacho: niliamua kutoa album yangu ya Goddess, nilitaka kuwa real kabisa na fans wangu, maana nyinyi ni familia yangu. Ndiyo maana kila ngoma nimeweka ukweli wangu, ila nitakuwa sipo 100% real nikiwaacha watu wangu wahisi nipo kwenye mahusiano amazing na wawe inspired na zile picha, wakati haipo hivyo kwa sasa. Muhimu sana kujua thamani yako. Hakikisha umekamilika wewe kwanza, wewe kama wewe, kabla ya kuwa na mwenza. Furaha yako inatakiwa kutoka ndani yako tena mwenyewe. Baada ya character development, I am single and I love it. On the next chapter of life, God is good. I am single and I love it. On the next chapter of life, God is good. Akimaanisha kwamba yuko mwenyewe kwa sasa, hana mahusiano na anapenda hali hiyo, na juu ya yote kile kinachofuata kwenye maisha yake, Mungu ni mwema. Akaweka hashtag Goddess the album, link ipo kwenye biography. Sasa mwanadada Zuchu akaja akatoa comment pale chini baada ya ujumbe huo wa Rosa Ree. Of course ni ujumbe ambao ameamua kutujulisha kwamba tofauti na tulivyokuwa tunatarajia, tofauti na tulivyokuwa tunaona kwamba anafurahia mahusiano, ana amani kwenye mahusiano, lakini ukweli ni kwamba si kweli, hayupo kwenye mahusiano, hafurahii mahusiano na yuko single kabisa yeye kama yeye. Sasa kwenye ujumbe wake baada ya kuweka wazi na kutujulisha, Zuchu akaja akasema hivi, na nukuu, hapana, usimwache hivi hivi, tumfanye akiwa anatembea arudi reverse, nipigie namba yangu unayo. Rosa Ree akacheka pale chini akasema, namuonea huruma kaka wa watu na kupigia. So hii imekuwa ni ujumbe ambao umetrend sana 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 katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakisema Zuchu anaenda kuambukiza uchawi ambao ameufanya yeye kwa Diamond Platnumz, anamwambukizia Rosa Ree, huku wengine hasa upande wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang wamemshambulia sana mdada wa watu, kitu ambacho kiuhalisia ukiusikiliza ama ukitizama kwa makini conversation inaonyesha kuna utani ndani yake, kuna furaha ndani yake, lakini ni sehemu ya kumpa pole Rosa Ree. Rosa Ree ameachia albamu yake Goddess ni kali, of course ina ngoma kali, hit song kali nyingi tu ambazo zipo humo ndani, na kiuhalisia ni mawe alijisemea AY ya Mbwene Yesaya. Lakini ni wazi tulishuhudia mwaka jana akiwa amevalishwa pete Na alitangaza kabisa kwamba yuko kwenye mahusiano. Alivalishwa pete na jamaa mmoja hivi na nywele nywele nyingi hivi, mshikaji mmoja kama mstaarabu. Picha zilitrend sana zikaenea mno, na kuna kipindi Rosa Ree alinenepa sana, watu wakawa wanamuhisi ni mjamzito, lakini baadaye akaja akathibitisha kwamba ni maisha tu, ali relax kidogo, ndio maana wengi wanahisi ni alikuwa mjamzito, lakini hakukuwa na ujauzito wowote, na sasa amekuja kututhibitishia kwamba yuko single. Hii inakuwa ni njema zaidi kwa sababu hata pale pale siku ya kuzindua albamu yake washikaji waliuliza, akiwemo Amber Lulu, walijaribu kuhoji kwamba Rosa Ree tumuoni mchumba yuko wapi, tunaona support tu ya ndugu zako na mambo kama hayo. So nadhani hii imekuwa ni njia ya kwake Rosa Ree kuwa huru zaidi ili maswali ya namna hiyo yasiendelee, kwamba yuko single na ana enjoy. Sasa kwa mwanadada Zuchu, kwa nini watu wamemwandama? Na hata ukipita kwenye comment yake ina reply nyingi sana. Hii inatokana na kwamba ni kwa kiasi gani amepambania penzi lake mpaka Diamond Platnumz yeye mwenyewe kwa kinywa chake kumtambua Zuchu kama mpenzi wake, huku yeye akimuita mke wake. Kuna neno alilizungumza bwana ni Baba Levo kupitia kipindi ambacho huwa anakifanya. Alisema kupitia Zuchu amekuja kuharibu biashara ya wanawake kwenda Uturuki kutengeneza shape. Kwamba kupitia Zuchu sasa amekuja kuwaaminisha watu kwamba ili umteke mwanaume si lazima uwe na umbo, si lazima uwe na sura, si lazima uwe na vitu gani sijui. Isipokuwa Baba Levo anasema Zuchu ana tu vitu vitu ambacho Diamond alikuwa anatukosa sehemu zingine. Mpaka umuone ametulia Nasib, ujue anapata vitu ambavyo hajapewa sehemu nyingine. Na amesisitiza Baba Levo kwamba kwa sasa shemeji yake ni Zuchu, huku wengine wakisema kwa umbo hili kwa wanawake alioachana nao Diamond Platnumz, na akaja kukaa na huyu, basi mganga wake fundi. Hii ni misemo tu ya kiutani ambayo imeenea sana nchini Tanzania kwamba mganga wako yuko wapi na mambo kadha wa kadha, huku akiamini kwamba ukiona umefanya hivyo kwamba umefanya kitu ambacho walihisi hakiwezekani, umefanya kitu ambacho imekuwa surprise kwa watu wengi, umefanya jambo ambalo limekuwa ni kubwa zaidi kupita matarajio ya watu wengi vile vile. So hiyo imekuwa ni issue kubwa na imetrend sana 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 kupitia Instagram, lakini pia na mitandao mingine tofauti tofauti ya kijamii, ikionyesha dhahiri kabisa kwamba mwanadada Zuchu anampa ushauri Rosa Ree wa kufanya jambo ili ampe adhabu sasa yule bwana. Kwa nini amechezea moyo wake? Kwa nini amekuwa ametumia vibaya image ya Rosa Ree? Lakini watu wengi wametoa ushauri wao pale kwamba mwache aende, mapenzi si ugomvi, mapenzi si uadui, na Goddess iendelee, acha afanye albamu yake ifike mbali na aendelee kupushi mziki wake. Wewe una nini? Maoni yako ni yapi ndugu mpenzi mtazamaji? Tuachie ujumbe wako hapo nasi tutajitahidi kujibu. Hii ni Hatua TV with you everywhere.